Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linawasihi kwa heshima kubwa, kwa busara kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunawasihi na kuwaomba au baadhi ya wananchi. Mtaona kwa mtindo wa leo wa unyenyekevu, wa kuomba, wa kusihi, kwa sababu wananchi ndio wenye jeshi lao, na sisi tulioko viongozi wa jeshi tunaongoza jeshi la wananchi. Kwa hiyo lazima tuwasihi, tuwaombe na tutoe unyenyekevu mkubwa kwao kwamba tunatoa siku 7. Hizi siku 7 ni kuanzia tarehe na saa tunapozungumza hivi sasa, kwamba mavazi hayo iwe ndo mwisho wa kuyavaa, kuyatumia au kuyauza. Kwa wale wasanii, wao watafuata utaratibu wa kuomba kibali ili waweze kuruhusiwa kutumia mavazi haya. Baada ya siku 7, atakayekutwa na mavazi hayo tunasema atachukuliwa hatua ambazo kwa kweli itakuwa ni kali na ni fundisho kwa wengine ili wasiende kuiga. Kwa muda sasa mtakuwa mashahidi. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la matumizi ya mavazi kama hayo. Wengi wamekamatwa na taasisi husika wakiwa wamevalia mavazi kama hayo, lakini wengine hawajakamatwa. Tunakutana nao mtaani wakiwa na mavazi kama hayo au yanayofanana au yanayoelekea kufanana. Sasa ndugu wanahabari, tumekutana hii leo ili kupitia kwenu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liweze kutoa ufafanuzi wa hayo mavazi niliyosema kwamba yanavaliwa. Swala hili tumeliona kama ni kadhia kubwa, ni kadhia kubwa kwa wananchi, ni kadhia kubwa kwa kukinzana na sheria inayokataza uvaaji wa mavazi kama hayo. Ndugu wanahabari, katika mazungumzo yangu kuhusiana na mavazi hayo, kuna sheria ambazo zinakatazwa ambazo nitazitolea ufafanuzi. Kuna sheria ya ulinzi wa taifa inakataza, kuna sheria ya usalama wa taifa inakataza, pia kuna sheria ya kanuni ya adhabu nayo inakataza. Hii sheria hizi inakataza kuvaa mavazi hayo ambayo ni pamoja na combat. Combat ni vazi lile la mabaka mabaka, kama mtaweza kuona hapo nyuma yenu kuna mwanajeshi mmoja amevaa mavazi ya combat. Ni vazi kama hilo. Kuna t-shirt zinavaliwa, kofia, kaptura, kuna mashati, magauni, viatu, hata mabegi. Ni mavazi mengine yana rangi zinazofanana na hizo au zinazoelekea kufanana na hizo. Nyingine zina mishono au zimeshonwa kwa mtindo wa mavazi kama hayo. Katazo hilo ni kwa mujibu wa kifungu cha 99 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, National Defense Act. Ni sura ya 192. Hii ni sheria namba 21, namba 24 kumradhi, ni sheria ya mwaka 1966. Lakini sheria hii ilifanyiwa marejeo mwaka 2002. Aidha, kifungu cha 178 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, hii wenzetu wanasema ni penal code, na kifungu cha 6 cha sheria ya usalama wa taifa. Hivi vifungu vyote na sheria zote hizi zinakataza kuvaa mavazi yanayofanana au yanayoelekea na mavazi hayo. Matwa mtu mmoja mmoja, wale wanaoonekana na mavazi yale. Zipo pia baadhi ya taasisi. Inaomba nirudie.
Zipo pia baadhi ya taasisi zinazowashonea watumishi wake mavazi au sare kama hizo.